Karibu mwana na binti wa Mama Afrika katika kipindi kizuri, kipindi cha simulizi. Na katika kipindi hiki tunahusisha stori za kweli kabisa za maisha ya watu, yale ambayo watu wameweza kuyapitia katika maisha yao na yakaacha funzo katika maisha yao, hata sisi tukatamani kujifunza kutoka kwao. Na siku ya leo tuna simulizi inayomhusu kijana Namoya, simulizi ambayo tunaendeleza sehemu ya pili kutoka pale ambapo tulikuwa tumeishia, na tuliweza kuona mambo kadhaa ambayo kijana Namoya alikuwa tayari ameshayapitia, ikiwemo kumshuhudia binti kwa siku ya kwanza tu, na binti yule akakaa akilini mwake kwa zaidi ya siku 30. Alikuwa ni msichana mrembo. Ilikuwa ni ngumu kwangu kuamini kwamba anaweza akatoweka na akarejea katika maisha yangu. Hata alipokuwa anaondoka, nilipata ujasiri wa kwenda kumfuatilia. Lakini ghafla binti yule alikuwa ameshatoweka mbele ya macho yangu. Nikisema nitamfuata sehemu ikawa ni ngumu. Nikisema nimfuatilie, nitamfuatilia wapi nikiwa hata sijui wapi anakoishi. Nikarudi tena haraka katika lile kanisa lililokuwa akisali binti yule, na pale kulikuwa na kijana aliyekuwa akiwasimamia mabinti kurudisha vyombo ndani, kwani muda wa sherehe ulikuwa umekwisha. Labda nimfuate mtu huyu, nikazidi kujiuliza. Nikasogea mpaka pale ambapo jamaa yule alikuwa akiwaongoza mabinti wengine kukusanya vyombo na kuvileta ndani pamoja na vijana wengine. Nikamfuata nikiamini kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa ni kiongozi pale kanisani. Basi nikamsalimia, sasa hivi kaka, akajibu salama. Ongeleni na sherehe. Akasema asante. Hongera pia. Nikamwambia asante. Kumbe wewe ni ndugu yake? Nikamwambia ndio. Basi vizuri, karibu tena sana bana. Tuna ratiba zetu za ibada, naamini utakwenda kufurahia mara baada ya kushiriki ibada zetu. Akanitajia ratiba yao ilivyo pale kanisani. Basi nikashukuru tu. Baada ya hapo nikamuuliza jambo. Naweza nikapata mawasiliano ya yule binti aliyekuwa akiongoza kikundi cha waimbaji wakati wa harusi? Kuna jambo muhimu ambalo ningependa kuzungumza naye. Hakutaka kunijibu kwa haraka, lakini akaniambia una shida gani naye, au labda sipaswi kufahamu? Nikamwambia hapana, ni shida ya kawaida tu, lakini hasa itahusiana na uimbaji. Unajua mimi mwenyewe binafsi huwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeona anavyo, nikaona kwamba kama akinishirikisha itanisaidia. Oh. Lakini sisi kiutaratibu wa kanisa kumpatia kijana wa kiume namba ya simu ya binti inakuwa ngumu kidogo. Sasa utanisamee, naweza nikasema jambo hilo haliwezekani, labda uje kumfuata mwenyewe binafsi ama utumie utaratibu mwingine tofauti na mimi. Nikamweleza sio mimi pekee mwenye shida hiyo, nina shida hiyo nikiwa mimi na mdogo wangu wa kike. Natambua kwamba si sawa kwa kijana wa kiume kuwa na mawasiliano na mtoto wa kike katika namna hiyo nayoweza kuielezea, lakini niko na mdogo wangu wa kike, kwa maana hiyo tutakuwa watatu, mimi, mdogo wangu wa kike pamoja na yeye. Akasema roho yako inayokushuhudia, basi kama ni hayo unayoyazungumza ni ya kweli, basi mimi nakupatia namba, lakini kama unaongopa basi ni juu yako, lakini mimi nakupatia namba kwa sababu umesema utashirikiana na mdogo wako wa kike kufanya naye mawasiliano, lakini kubwa zaidi kukutana naye endapo ikahitajika kwa mazoezi hayo uliokuwa ukimaanisha. Basi bana, alipoanza kunitajia namba yake ya simu, kwangu ilikuwa ni kama naota hivi. Namba ya kwanza mpaka ya 10 nilikuwa siamini kuwa zilikuwa zikiingia katika simu yangu. Ni binti ambaye aliingia ndani ya moyo wangu kwa muda mfupi, na ikawa ni ngumu kuamini kwamba siku moja nitaimiliki namba yake. Ilipokuwa imetulia katika simu yangu, nilihisi tayari binti huyu ninamiliki. Lakini shida ikawa jina gani nitamsevu. Nikamuuliza, brother, samahani, hivi anaitwa nani vile? Akasema kuwa binti huyu si mwenyeji sana hapa kanisani, lakini mimi ndio kiongozi wa lile kundi la watu kusifu na kuabudu, lakini pia kuimba nyimbo zao binafsi. Binti huyu nilichukua tu namba yake. Siku ninayomuuliza jina lake aliniambia kitu kama Winnie ama Queen. Sasa sikutaka kuendelea kumsumbua, nikamwambia tu nikamsave kama Queen. Lakini binafsi silifahamu jina lake halisia, ila linacheza humo, yani kwenye Winnie au Queen. Ila mimi binafsi nimesave Queen. Nikamwambia sawa, mimi mwenyewe nitasave Queen. Akasema sawa.
Nikaondoka zangu hapo. Kutoka nyumbani mpaka hapo kanisani ni umbali wa kama vituo viwili vitatu vya daladala. Pesa nilikuwa nayo mfukoni, lakini hata nguvu ya kupanda gari nilikosa. Nilitembea taratibu njiani, nikitafakari ni kwa namna gani nitaanzisha mazungumzo baina yangu na binti huyu. Nikawaza hata nisiweze kumaliza. Nikiwa njiani nikaanza kujifikiria ama nimtext sasa hivi, lakini nikasema kwa binti maalum na special kama huyu anahitaji utulivu wa ndani kabisa. Nikafika nyumbani, ilikuwa ni umbali mrefu kidogo. Hapo nilioga, chakula chenyewe hakikushuka kwa sababu niliamini kwamba nilipaswa kwanza kuwasiliana na binti huyu ndio niweze kupata msosi. Basi baada ya kuoga nikiwa nimetulia kitandani, nikaanza kwa SMS nzuri kabisa. Habari yako. Wakati huo naendelea kusubiria jibu kutoka kwa msichana huyu, bado message ikazidi kukawia kurejea. Nikahisi labda binti atakuwa busy na uchovu ama amechoka, atakuwa amejilaza kitandani na asione message hiyo. Huenda nyakati za usiku sana ataiona. Usiku ukawa umeenda, sikuona jibu lolote lile kurejea kutoka kwake. Asubuhi ilipofika mapema sana, nikaandika habari za asubuhi mpendwa, nikiamini kwa lugha hiyo basi huenda atahisi ni mtu wa kanisani kwao pale pale na kuijibu meseji yangu, lakini bado mambo yakawa ni hola. Au hana SMS huyu binti? Ndio, labda hana SMS, labda hana dakika. Au nimpigie? Hapana, ninaweza nikampigia afu yuko na mama yake. Sasa nifanyeje? Nikajitoa ufahamu moja kwa moja kuelekea dukani. Hapo nikachukua vocha nikamsukumia. Yaani kana kwamba kuna mtu amenifunga hivi nisiweze kutambua. Nilipomtumia vocha nikakuta kimya. Ikabidi niandike message pale, utaunga kifurushi hiyo utanitumia message. Lakini bado shughuli ikawa kimya. Mwanzoni nilichukulia kama jambo la kawaida hivi, wala sikuliwekea sana maanani. Lakini nilipogundua kwamba masaa 24 yaliweza kupita pasipo kujibiwa meseji yoyote kutoka kwa binti huyu, ndipo nilipoanza kupata kimuhemuhe, kwani sikuamini haya yote yanayonitokea. Ina maana huyu binti itakuwa amepigiwa simu na kiongozi wa kanisa kuwa kuna kijana amechukua namba yako, au itakuwaje? Lakini ngoja nisubiri. Ngoja nisubiri. Kesho yake jioni tena ni siku ya pili, nikamwandikia ujumbe. Unaendeleaje? Bado akawa yuko kimya. Huwezi kuamini mpenzi msikilizaji kwamba zilipita siku 7, kwa maana ya wiki nzima. Kila siku naandika meseji na kusubiria majibu sipati. Nikaendelea kutuma 1000 1000 kila siku mpaka siku ya 7, sasa ni 7,000 hiyo. Binti hakuna anachojibu wala kurudisha ujumbe wote ule. Sasa nikaona hii ngoja ngoja itazidi kuniumiza matumbo. Leo lazima nimpigie. Nataka kumsikia huyu binti. Nataka niongee naye mimi mwenyewe. Kama hawezi kujibu message, hapana. Nimemtumia vocha mara ngapi? Kama mara 7 nzima, hajajibu yoyote ile. Ngoja nimpigie, au nilipewa namba ambayo sio. Basi siku hiyo bana, nikanyanyua simu yangu nikampigia msichana yule. Simu iliita kidogo. Ilitumia kama muda wa zaidi ya dakika hivi. Akaja akapokea. Lakini baada ya kupokea akawa yuko kimya, hakuongea neno lolote lile. Nikaita, hello Queen, sasa hivi. Bado akawa yuko kimya tu. Nikamwambia, Queen, natamani nijitambulishe kwako. Kama utakuwa umesikia jambo lolote baya kunihusu, nikwambie kwamba umesikia tofauti na vile ambavyo umeambiwa. Mimi ni kijana wa tofauti, nahitaji kuzungumza na wewe. Tafadhali zungumza kama unanisikia. Basi hata guna basi. Lakini bado ikawa kimya. Basi sawa, mimi najieleza hivyo hivyo. Queen, mimi naitwa Namoya. Niseme tu kwamba sijawahi kuona mwanamke kama wewe kutoka mwanzo wa dunia hii mpaka siku ya leo. Nimepata ujasiri huu tu kutaka kujua hata tujuane, yani tuwe marafiki, kitu kama hicho, na kuomba na kuahidi kwamba hautojutia katika urafiki wetu. Tafadhali Queen, unanisikia?
Bado alikuwa kimya msichana yule. Queen, naomba nijibu basi. Kuna shida yoyote ile? Bado alikuwa kimya. Nikamwambia sawa, basi uwe na wakati mwema, lakini kama umenisikia naomba ukate simu niendelee na mambo mengine. Kweli msichana yule akakata simu, kitu ambacho kilinistaajabisha sana. Mwanamke ambaye kila wakati namtumia ujumbe hajibu, namtumia pesa kila siku hajawahi kunishukuru wala kunijibu jambo lolote lile. Na sasa nimempigia simu, nimeongea peke yangu kwa zaidi ya dakika 15, hajajibu wala kuguna, na mwisho wa siku akakata simu sawa na maelekezo yangu.